Zetu hoja ya kumtimua gavana wa Meru ofisini imeanza kujadiliwa katika bunge la kaunti ya Meru ambapo madiwani wamekusanyika tayari kupiga kura hii leo. Gavana Kawira anakabiliwa na hoja saba za ukiukaji wa sheria na katiba ikiwemo matumizi mabaya ya ofisi na kuipa barabara ya umma jina la mumewe. Wakili Danson Omari ameongoza timu ya mawakili kumwakilisha Kawira katika bunge la kaunti leo. Baada ya mjadala huo, madiwani watapiga kura leo kuunga mkono au kupinga hoja hiyo ambapo gavana huyo atajua hatima yake katika ngazi ya kaunti. Wakati huo huo, Jaji Aggrey na Luka Kimaru wa mahakama ya rufaa ya kaunti ya Nyeri wamekutana Meru leo asubuhi na kuamua kwamba kesi ambayo gavana Kawira aliwasilisha ya kutaka kusitishwa kwa mchakato wa kumwondoa madarakani itaamuliwa tarehe 27 Oktoba.
Count number 5 is contempt of court, where the governor has grossly violated, among others, Articles 10 and 73 of the Constitution, Section 7 of the Leadership and Integrity Act by engagement, and Section 10 of the Public Officers Act by connivance and a complicity in a contumacious stubborn refusal to obey lawful court orders. Which evidence of the governor's engagement, connivance, and complicity in this gross violation of the Constitution and the law, gross misconduct, gross abuse of office, is to be found in A video recording saved in the flash disk presented herewith and a transcript of which is produced on page 415 of the exhibits. An order issued by the Employment and Labor Relations Court on 7th October 2022, a copy of which is produced on pages 416 to 417 of the exhibits.